Hello guys, kwenye video hii utajifunza na kufahamu dalili za ugonjwa wa tezi dume ama prostate problem. Kabla ya kuanza kuziangalia hizi dalili, kwanza unapaswa kufahamu inapotajwa neno tezi dume maana yake nini? Tezi dume ni kiungo kidogo ambacho kipo chini ya kibofu na kimezunguka mrija wa manii ambao unatoa manii nje kupitia uume. Tezi hii kazi yake kubwa ni kuzalisha semen ama kuzalisha majimaji maarufu kama shahawa kwa ajili ya kusaidia kubeba mbegu ama kuweka mazingira mazuri ya mrija wa urethra ambapo mbegu zitapita kwa usalama zaidi. Tezi hii inazalisha majimaji ambayo yako katika asili ya base ama magadi, kwa sababu mkojo unaokojoa mara nyingi unakuwa na hali ya asili na mbegu haziwezi kuishi vizuri kwenye asili. Kwa hivyo hii tezi ipo mlangoni kabisa mwa kibofu, sehemu ambako kuna makutano ya mrija wa manii na mrija wa mkojo. Kwa hivyo unapotoa manii, hii tezi inazalisha haya majimaji ama shahawa ambayo itaenda kusafisha njia na kuneutralize, kupunguza makali ya asili kwenye ile njia ya urethra kutoka nje kupitia uume. Kwa hivyo ni moja kati ya vitu muhimu sana kwa mwanaume, ni tezi ambayo unaweza ukaona inafanya kazi muhimu sana na ina play part kubwa sana kwenye afya ya uzazi wa mwanaume, especially kwa uwezo wa mwanaume kutungisha mimba, kwa sababu inasaidia kiwango kikubwa cha manii kutoka kwenye korodani mpaka kutoka nje katika ile amount ambayo inaweza ikafaa mwanaume kutungisha mimba. Sasa moja kati ya changamoto kubwa ambazo mwanaume anaweza akazipata kwenye mfumo wa uzazi ni hii tezi ya prostate kushambuliwa na matatizo mbalimbali. Tezi hii inaweza ikashambuliwa na matatizo kama vile ya kuvimba, lakini inaweza ikaongezeka ukubwa kuliko kawaida, lakini pia inaweza ikapata saratani, ikashambuliwa na saratani. Kwa hiyo matatizo yote yanaweza yakaisonga hii tezi ya prostate ama tezi dume. Sasa inapotokea kuna changamoto yote ya kiafya kwenye hii tezi dume, kuna dalili kadhaa ambazo huwa zinajionyesha. Baadhi ya dalili ambazo ukiziona mwanaume, basi ni ishara kwamba tayari tezi dume yako ama prostate gland yako imeshapata changamoto, na ni vizuri kwenda kupima ili kujua changamoto kubwa hasa ni nipi. Je, tezi yako imevimba, imeongezeka ukubwa, ama ni saratani ndio inashambulia tezi yako? Dalili hizo ni kama ifuatavyo. Dalili ya kwanza ni kukojoa mara kwa mara. Na hali hii ya kukojoa ama shida hii ya kukojoa mara kwa mara inaweza ikatokea muda wote, lakini mara nyingi inatokea wakati wa usiku. Na wakati mwingine unaweza ukapata haja ya kwenda kukojoa, lakini ukienda haupati ama hautoi mkojo. Kwa hiyo unapokuwa na hizi changamoto unapata hamu ya kukojoa mara kwa mara, lakini mara nyingi unapoenda kukojoa hakuna kitu chochote kinachotoka, na sometimes kinaweza ukaambulia kupata changamoto ya maumivu. Hapo tunakuja kwenye dalili ya pili ya maumivu na kupata shida wakati wa kukojoa, ambapo maumivu ambayo yanaweza yakaja kama maumivu ya kuungua, lakini pia unapata maumivu kutokana na kulazimisha mkojo kutoka bila mafanikio. Dalili ya tatu ni mtiririko mdogo wa mkojo. Kunakuwa na udhaifu wa utokaji wa mkojo. Mara nyingi mkojo unakuwa unatoka kwa kusuasua, kwa maana ya kwamba unaweza ukaenda chooni ukajaribu kukojoa, mkojo unatoka kwa awamu, unatoka unakata, unatoka unakata. Hata kama umesukuma, unajikaza kusukuma ili utoke kwa mfululizo, lakini hautoki kwa mfululizo, unatoka kwa kusuasua. Na inaambatana na kuwa na hisia ya kukojoa muda wote, pamoja na kwamba mkojo unatoka na kusuasua. Ukisema uache, labda maybe usema okay fine, mkojo umeisha, lakini ile haja ya kutaka kukojoa inakuwa bado ipo. Dalili ya nne ni kuwepo kwa damu kwenye mkojo. Sometimes kama hali tayari ishakuwa mbaya, unaweza ukaona damu kwenye mkojo ama kwenye manii wakati wa kujamiana. Kwa hivyo hizi ni ishara ambazo sio salama kwa mwanaume, na unapoziona basi ni red flag kwamba kuna shida hasa kwenye tezi ya prostate. Dalili ya tano ya kuwapo kwa matatizo kwenye tezi dume ni kuwa na maumivu sehemu ya chini ya tumbo, mgongo ama kinena. Na mwanaume anaweza akapata haya maumivu muda wowote, ambapo tatizo linaweza likawa liko katika hatua ya awali ama likiwa katika hatua ya kati ama hatua ya juu zaidi ya uharibifu. Katika hatua yoyote mwanaume anaweza akapata hii changamoto ya maumivu. Na kama unapata maumivu ya chini ya tumbo, mgongo pamoja na kinena, maumivu ambayo hayana maelezo yoyote ya msingi, jumlisha dalili baadhi ambazo tumezitaja hapo awali, ni ishara kwamba kuna changamoto katika mfumo wako wa uzazi, especially ni katika hii tezi ya prostate ama tezi dume. Na dalili ya mwisho ambayo tutajadili kwenye somo hili ni tatizo ama matatizo ya erectile dysfunction, matatizo ya nguvu za kiume. Unakuwa na mkusanyiko wa matatizo ya nguvu za kiume, ambapo inaweza ikawa ni kushindwa kusimamisha uume, kushindwa kurudia tendo, kukosa hamu ya tendo na uume kuwa dhaifu, uume kushindwa kusimama kwa ufanisi. Hizi zote ni dalili ambazo zinaweza zikajitokeza ikiwa tezi yako ama tezi dume yako imepata changamoto. Tuangalie baadhi ya specific ama special dalili, dalili maalum kulingana na changamoto. Mfano, kama tezi yako imevimba, utegemee nini hasa? Dalili gani ambazo ni za kawaida zaidi? Kwanza ni maumivu ya kiuno, kinena na sehemu za siri, lakini pia unapata maumivu makali sana wakati wa ejaculation, wakati unamwaga mbegu, wakati wa kujamiana. Lakini pia inaweza ikaambatana na homa kali, kwa maana ya baridi kali, hasa ikiwa tayari ushaanza kupata na maambukizi ya bakteria. Lakini pia kama tezi yako imeongezeka ukubwa, haijavimba ila inaongezeka ukubwa, tunaita benign prostate hyperplasia, benign prostatic hyperplasia ama BPH. Mara nyingi inaambatana na dalili kama vile kuwa na shinikizo kubwa la haja ndogo, yaani unakuwa unasikia haja ya kutoa mkojo mara kwa mara na ukienda hautoi kitu chochote. Lakini pia kukojoa mfululizo. Na hii kukojoa mfululizo ni kwamba unaenda chooni kila saa, unataka kwenda chooni, ukijaribu kukojoa mkojo unatoka kwa vipindi ama usitoke, lakini hamu ya kukojoa inakuwepo muda wote. Lakini pia kama unaenda chooni na unatumia nguvu nyingi sana kujikamua ili mkojo utoke, ni ishara kwamba challenge kubwa inayokukabili wewe ni tatizo la kuongezeka ukubwa kwa hii tezi ya prostate ama tezi dume. Na kama tatizo lako labda ni saratani, kama prostate gland yako ama tezi dume yako imeshambuliwa na tatizo la saratani, kwa hatua za awali inaweza ikawa isilete dalili yoyote, lakini baadaye unaweza ukapata dalili kama uchovu usio wa kawaida, lakini unapata changamoto alafu unapungua uzito kuliko kawaida, na sometimes unaweza kuwa unapata maumivu makali sana hasa ya mifupa. Unapokuwa na hizi dalili na dalili nyinginezo ambazo tumezitaja hapo awali, basi ni ishara kwamba tezi yako ya prostate ina changamoto. Na kumbuka, unapoambiwa tezi dume ina changamoto, inaweza ikawa ni uvimbe kwenye tezi dume, inaweza ikawa ni tezi yako inakuwa bila udhibiti, ambapo ni uvimbe, ni ukuaji ambao bado unakuwa sio wa saratani, inaita hyperplasia, benign prostatic hyperplasia ama BPH. Ama inaweza ikawa prostate gland yako ama tezi dume yako tayari imeshashambuliwa na seli za saratani, kwa maana ya kwamba tayari seli zinazounda prostate zimeshafikia hatua ya kukua bila mpangilio na kubadilika kuwa seli za kansa. Kwa hivyo ni vizuri unapoona hizi dalili ambazo tumezijadili hapa, ukawahi hospitalini ukafanya check up mapema. Matatizo mengi ya tezi dume yanatibika katika hatua zake za awali. Unaweza ukatumia dawa, lakini pia kuna tiba za operation. Prostate problem ama matatizo ya tezi dume yanatibika. Wahi hospitalini unapoona dalili zozote kati ya hizi tulizozijadili ili upate tiba sahihi. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.